Kamutanga mutangalile kapo hapa, lakini tunakula letu la duniani kwa raha zetu. Heno heno.
Hero.
Shehe kaongea maisha ya ndoa.
Ehe.
Kaongea vitu ambavyo ni very serious, bila kuangalia maisha haya hayawezi kwenda vizuri kwa raha zako.
Exactly.
Au unasemaje?
Kwa kweli kandoa ni kakitu kakubwa kwa sababu kandoa ndio kanakuanzisha kafamilia.
Okay.
Umeona? Ehe.
Kwa hiyo usije ukawa na mwanamke kwa raha zako, mwanamke anafanya mambo ya ajabu ajabu, mambo hayakwendi vizuri kwa raha zako, unakuwa kama zindiko. Kwa hiyo tuko hapa mwenzetu kwa shehe, lakini vile vile tunapata raha duniani, tunapata dua, tunapata mambo mengi. Halo. Bwana, tuko vizuri. Tuko vizuri mtango.
Ehe, kabwana Bambo.
Tuko vizuri.
Wanakwambia nani, maisha bila kadua ni kama gari lisokuwa na mafuta.
Kama ulivyosema maisha bila nini?
Bila kadua bwana.
Lakini sijakuona hata ukipiga dua hapa, tupige dua kidogo basi.
Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
Dua ni dua bwana. Mungu ana vitu vingo.
Okay. Mwenyezi Mungu, naomba kamkusanyiko haka tutakapotoka hapa tukawe na baraka.
Kwa Kiarabu, kwa Kiarabu, kwa Kiarabu. Nimeshajua kwenye Kiswahili kuna mteremko.
Atanisaidia Bambo.
Asante, tuko hapa na shehe, lakini mambo yanakwenda vizuri na mimi niseme kwamba muda wako umeshafika sasa, naomba tupishe kidogo.
Asante, asante.
Niko na kabambo bwana. Leo niko na kabambo.
Ndio bwana.
Magujiko ujiko.
Ujiku.
Magujiko ujiko.
Ujiku.
Magujiko ujiko.
Ujiku bwana.
Tuko na Kashehe Osman Michael.
Sano.
Kametuletea mada nzuri.
Bwani we. Yaani kukumbuka watu tunapoelekeo.
Ametuambia kwamba usiwe kama mwanamke kakaa kabondia, kama mwanamke ambao kana kufananisha na watu.
Ndio. Na namfananisha na mtu mwingine bwana kuu kama fulano. Hizo wanaume tunakuwa tutako.
Umesemaje hapo?
Wanaume tunakuwa tutako kumfanya.
Alafu nawe kabambo ka Kiswahili kako kengine kanakuwa kana utata.
Kwani nimesema vipo?
Umesema kwamba sisi wanaume tunakuwa tufanye nini?
Hatutako.
Okay. Basi tuko hapa na Sheikh Osman Michael kwa raha zetu.
Ndio.
Magujiko ujiko.
Ujiku.
Tuko na kabambo, mambo yanakwenda vizuri.
Sani sani. Kwelo kabisa. Kwani namshukuru Mungu, Sheikh Michael anatuzidi kutuhamasisha kwamba tudili katika maisha halisi na tukumbuke duo. Kupiga duo ni kitu cha msingo.
Kabambo, una wanawake wangapi?
Kweli hata kwenye memory card sikumbuko. Mimi najua tu mbele kwa mbele huko.
Sasa kwa kuwa upo kwa shehe hapa, basi utaombewa, na mwisho wa siku
Ni kweli. Nipate nyongo puna.
Nyongopuna ndo nini tena?
Mama mmalizaji.
Okay. Basi kwa kusema hivyo basi nakushukuru sana.
Ndio. Asante sana JK bwana, tuko wote Mtango, JK Mtango, na nashukuru sana. Tuko pamoja na nataka Sheikh Michael aniombee nipate nyongo puna.
Asante sana bwana.
Tumeshamaliza, abaki nani tena?
Mimi silizikaki mpaka nimsikie Pembe. Pembe naye hao wote tayari.
Sasa wewe ndo chaguo lako lipo kama la Sheikh Othman, yani nisingemaliza hapa.
Pembe na Kingwendu hatari sana.
Okay. Ni pembe ni senga.
Senga.
Huyu hapo senga naongeza hivi.
Huyu anaongea sasa hivi Senga.
Kwa maneno yangu taslimu, tumekaa tumefikiria kwa akili. Kumbe Kingwendu kasoma. Yaani hapa alipokuwa ila Kiarabu cha Kingwendu. Lakini Mungu akubariki. Mumo.
Yake.
Hapa tuko na Bambo, tuko na nani? Tuko tunapata mambo yetu, lakini mwisho wa siku leo mbona sasa uwaji?
Ndio. Yeah.
Leo una haraka.
Leo sini lako. Leo sini lako.
Wakati unafika pale ukaniambia kwamba leo mpaka upate nini?
Miliano.
Hapa kwa sababu tuko hapa kuna, lakini ombi lake ile ni sauti ambayo Sheikh Othman Michael anaipenda sana.
Salala. Salala. Yani mimi nimefurahi kumuona Kingwendu ni hivi hivi, salamu alaykum alai.
Alaikum salam.
Yani nimekuja nimeona kwamba unajua unapokuwa mbele ya mashehe unatakiwa uwe na heshima na adabu na adabu na discipline. Yani asalamu alaykum, asalamu alaykum. Salala.
Nimefurahi kukuona yani alo, nimeshukuru sana kukuona Kingwendu.
Okay, kama unashukuru kuniona no problem, isipokuwa sasa tuswali swala tano ni muhimu sana.
Hilo muhimu kwa sababu ukiswali swala tano ukamrudia Mungu wako, mambo yanakwenda kama yanavyotakiwa baba.
Eh. Mm. Eh.
Yanakwenda mambo kama yanavyotakiwa.
Wanasema kwamba mambo yanaenda très bien, est-ce que c'est vrai tuna comprendre. Umenielewa lakini hapo?
Umeanza matusi.
Sasa ndio nakupa vitu.
Matusi hayo unaongea matusi mbele
Umezoea lugha moja tu. Tembea ujionee wewe, tembea uongee lugha.
Kiswahili chake nini hapo?
Utembee ujionee lugha nyingi. Est-ce que c'est vrai na comprendre? Say oui. Say oui.
Sasa unaniambia niseme wii wakati sijui kama ina maana gani?
Sema ndio. Yeye nasema est-ce que c'est vrai?
Ina maana gani leo unazungumza mbele ya watu maana halisi ya nini?
Maana yake kwamba ndiyo ninakukubali, ninakuelewa. Wewe unasema oui, yani sawa, umenielewa. Ye, est-ce que c'est vrai na comprendre? Ndiyo nakukubali. Ye?
Ah, salala.
Ye bebe.
Salamu aleikum.
Ubebe nango. Hey.
Yeah. Lakini hatuwezi kuondoka bila kuwasikiliza. Unajua baadhi ya viongozi hata wawili ambao tunawaona katika taifa letu wakiwepo wakiendelea. Na hapa kwa haraka haraka tunamchukulia rais wetu mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya. Mada iliyotoka kwa ustazi, kwa shekhe ameleta mada ya ndoa. Tumsikilize mzee Jakaya kama akizungumzia ndoa inakuwaje. Kazi kweli kweli. Ndugu viongozi wa dini, shehe wangu Sheikh Osman Michael, mimi binafsi nimemuona Sheikh Shafi yuko pale, Omar Muhia upo?
Nipo habibi.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Kwema?
Sema Sheikh.
Mimi nimefarijika, nimeona nimekuta Sheikh ametweet hapa, lakini kubwa zaidi ametukumbusha. Mimi bwana nikwambie Sheikh Osman Michael, mama yenu pale mpaka tunafanana. Kwa sababu tunaishi katika misingi bora. Ni wasii vijana mbalimbali, mambo yanapokuwa magumu, wa kuwaona ni viongozi wa dini, wawape mwelekeo mzuri utakaoweza kuwafikisha pale mnapotakiwa kufika. Lakini vile vile niwashukuru hata kwa kuweza kunipa mtoko leo hii. Dua ni muhimu sana. Unaweza ukaingia ukiwa kiongozi na nywele zako nyeusi vizuri tu, lakini ukitoka ndio mtihani, kwa sababu majukumu yanakuwa mazito, magumu, hakuna kumtegemea isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini zikiwepo dua hizi, macho ya watu mengi unakuta huyu anakuangalia hivi, huyu vile, kunaitwa hivi. Kuna wakati fulani tunawaambia watu kwamba kuwa rais ni jambo lingine, lakini ndio hivyo, watu hawezi kuelewa. Wanakuambia kwa nini wewe ulijichagua, kwa nini ulitaka. Kwa hiyo niseme tu kwamba viongozi wa serikali, viongozi wa dini tunawategemea sana. Yanapopita majanga tunakimbilia nyie. Mvua zinapochelewa tunaambia mashehe hawa hawa, sio wanasiasa, si kazi yetu kupiga maneno tu. Lakini kubwa zaidi wakina Sheikh Osman Michael, mamufti, mnatusaidia sana katika swala zima hili. Kwa hiyo mengine haya tunapokuwa tumejiandaa katika kuoa, tujiandae kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru wanahabari, nami niseme kwamba Ijumaa ya leo iwe ni chachu kwa watu mbalimbali. Hatuwezi kwa tunaweza kuwa na ile uwezo wa kujiombea wenyewe, basi tuwa consult mashehe wetu hapo hapa. Lakini ukija usisahau sadaka, maneno mengi saidie hayo kidogo, unabeba sadaka na mambo yanakwenda. Lakini mwingine kabisa ambaye tunaweza kusema wa mwisho, tunaweza tukamkumbuka rais wetu Mheshimiwa John Pombe. Tulikuwa tunaona akihudhuria mikutano mbalimbali ya viongozi wa dini zote, tumsikilize.
Kiukweli mimi napenda kushukuru sana, kuwashukuru kwanza kabisa nimshukuru Mufti wa Tanzania, lakini vile vile nimshukuru hata huyu Sheikh Othman Michael. Mara nyingi huwa ananiita hapa katika masara ya kuwaweka sawa vijana wetu, na hili ni swala zuri kweli kweli. Na mimi nilipopata mwaliko nikasema ngoja nifike hapa. Nimeshukuru hata kuwaona watu mbalimbali wameimba kaswida. Nafikiri kaswida nalifahamu hili. Nimemuona kuna yule mwingine anaitwa Omar Muhia, sijui amesoma kaswida na yenyewe au sijui amesoma nini, sijaelewa.
Chuma cha Mkuranga upo? Hebu njoo hapa.
Tembea vizuri bwana. Wasalamu alaikum. Nimekushukuru sana, umesoma vizuri sana, lakini leo kwa bahati mbaya nilisahau bahasha yangu nyumbani. Next time utakuja na Sheikh Othman Michael, nitafurahi, mambo yatakuwa vizuri sana. Ile uliokuwa unasoma ni mlango au ama ni sura?
Ile ni kasida.
Ni kaswida. Thank you very much. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tunahitaji watu kama ninyi kuweka mioyo yetu vizuri kweli. Sijui umenielewa hapo. Hebu nipe mstari kidogo. Sio sana lakini kidogo tu. Ili tuelekee kwenye yaliyoandaliwa hapa.
Ehe.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasulullah.
Ya Allah.
Maana yake ni nini sasa?
Allahu akbar.
Kuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad mjumbe wake.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Na Muhammad ni mjumbe wake. Nimeshukuru sana. Asante sana.
Haya.
Na hiyo sauti ungeweza hata kuitumia kwenye taarabu, lakini umekuja kuitumia kwa Mungu. Baki humu humu.
Chuma oye! Chuma safi.
Kwa hiyo niseme tu, Sheikh, unatoa vipaji vizuri sana.
Asante pamoja sana.
Kuna watu ambao mpaka leo, nitoe mfano tu, wale wakina Somali mpaka leo wapo kwenye dini, lakini wakitoka kuja huku muwaunge mkono, kwa sababu wanakumbana na mengi sana. Sasa viongozi mpo, hawa wakina Chuma muwe mnawaitaita hivi, mnawapa hata hizo dua ili wafanikiwe.
Chuma huyu kesho na kesho kutwa
anaweza akaja mtu hapa akamwambia ukiimba singo moja milioni 10, hawezi akaiacha. Lakini kwa sababu unawatengeneza katika mistari mizuri, Mungu akubariki sana. Lakini sitamsahau Muhia, msalimie sana mzee wako, mwambie tumemkumbuka na siku tumuone hapa kwa Sheikh Othman Michael.
Muhia we! Waandishi safi.
Safi.
Kwa hiyo nawashukuru sana Sheikh Othman Michael na jopo lako Sheikh Shafi. Mungu akubariki sana. I'm very proud of you. You are looking so smart. Una wake wangapi?
Mmoja. Fanya fanya basi Sheikh Michael. Msomee basi hata apate wane. Sisi Wasukuma hata ukiwa Mkristo
lakini lazima uwe na wanawake wengi. Ni kwa sababu Wazaramu mnafahamu watani zetu, hatupendi stress. Na hili niliona hata kwenye Qurani kwamba
ukishindwa huku unahama huku.
Ukishindwa huku unahama. Ukija kurudi kwa mara ya kwanza stress zimekwisha kweli kweli. Kwa hiyo Sheikh Shafi nakuombea pengine hata mwaka huu mwishoni kabla hujamalizika upate hata wawili, lakini kama kuna tabu hata mmoja, na kama mambo yatakuwa magumu uje Ikulu. Naweza nikatoa hata bahasha mimi mwenyewe.
Sheikh Osman oye.
Haya, nashukuru sana Sheikh Osman kashaanza kufungua kitabu pale. Najua kinachofuata ni kutuombea dua. Ukituombea sisi na wewe unapata maradufu. Kwa hiyo sisi dua zako zinatubariki kweli kweli. Hapa ni wapi? Ni Buguruni.
Ndio.
Asante sana. Rozana Buguruni.
Rozana Buguruni, mheshimiwa.
Asante sana. Nyinyi watu mlioko nje ya nchi, madiaspora mbalimbali. Najua kuna watu mnahitaji dua. Sio kwamba nampigia chapua. Hata mlipo huko mnaweza mkasoma, ila mnakumbushwa tu. Madiaspora mbalimbali kutoka Marekani, Uingereza na sehemu nyingine. Ukija kwa shehe hapa ama wanaruhusu hata kutuma sadaka. Ukituma sadaka unamuombea. Kweli kweli. Ameshasema mwenyewe, anakuombea na mambo yanakwenda. Sasa mengine mikwamo mengine hiyo utake mwenyewe. Asanteni sana. Mungu akawabariki. Thank you very much.
Asante sana.
Hotuba yetu ya leo itosheleze, imezungumzia Isra na Miraj. Wiki ya juzi iliyopita tulizungumzia kisa hichi na tumekusudia tukiende kwa undani, lakini kwa sababu tumetabaruk kwenye hutuba leo, inshallah tutakipumzisha. Leo tutapata kidogo burudani kidogo ya wasanii wetu ndani ya Dar es Salaam, lakini mbali ya hayo tutapata nasaha kidogo, lakini na jumbe zifuatazo. Ujumbe wa kwanza, nilisafiri tu kwenda Singida ukweni, na nimeambiwa na Sheikh Saim ndo mitaa yao hiyo. Ningejua ningemwalika tukaenda pamoja. Watu wa Singida wakarimu sana. Sheikh Saimu bana, Singida kuku kwenda mbele, ataenda kuona Sheikh Omar Muia. Sisi tulikuwa tunaona Tanga, lakini kwanza kumejengeka. Kianzia hiyo Dodoma kwenda huko, hizo barabara zake kama za peponi, kama za peponi, kama zitakuwepo barabara hizo. Hiyo ni kafu ya tashbihi, lakini si kwamba ndo hivyo. Sasa kwa kweli nilivyoenda kule nikasema hembu nichungulie na msikitini nitoe nasaha. Basi nikaona ukarimu. Kameramani simu yake ikiita tunamshusha CV. Sasa tulivyoenda kule, alhamdulillah, kadhi akashirikiana na sisi akatukirimu baada ya kutoa taarifa kwenye mtandao kama tunaenda. Miongoni mwao kuna ustadhi yupo kule na madrasa na anasomesha, na madrasa yake walifungua kina Shekhe Albadawi na ina baraka, na madrasa yake karibia mashekhe wote wa Dar es Salaam washahudhuria na ina adabu, ambaye ni ustadhi wetu huyu hapa, huyu hapa kuliani kwa Sheikh Shafi. Kwa kweli alitupokea na kaswida hiyo ya kidhikri mpaka tulioenda nao mmoja ikamliza na akaomba irudiwe. Sasa nilitoa siku moja kule Singida. Sasa kwa ile siku moja nilofanya nasaha na ule mwitikio, kwa sababu familia niliacha kidogo live, mimi mwenyewe nikasema hapana, safari naenda kuwapa siku tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tuliombwa Morogoro, kuna msikiti una watu wengi, tukaanzie pale, lakini nikasema wacha tukaanzie Singida. Kwa kweli niliona raha ya ule ushemeji na wale nkirimu vingi, lakini vingine nimeshindwa mwenyewe. Maana akasema huyu bwana dawa yake tumuongezee mke mwingine huku huku Singida, tena mzuri kuliko wale wa mwanzo. Nami nikapangua nikasema huyu lo wa mwanzo ashawakilisha Singida nzima. Sasa kupitia muktadha huo, kwa kweli mwitikio wa da'wa unakupa nguvu we msemaji. Kwanza wao na mashekhe wao wana tawadhu kubwa sana. Nikikwambia Shekhe Habibi hapo Ibn Uthman, tulivyofika kule, kwa kweli shekhe, hatukuingia hotelini kula, isipokuwa tuliodewa.
Mama mwenye hoteli yake akaomba mashekhe hao baada ya Ijumaa waje wapate vitu, na vilikuwa vitu kweli. Maana kule vile yai la asili. Alhamdulillah. Basi tukasema inshallah siku ya pili bwana tuona haya sisi tusiende kula tu namna ile sehemu ya biashara. Asema ashatia nia zake, msipokuja ndo mshamvurugia nia zake. Ikabidi twende. Na sehemu zingine ilikuwa tunakwenda huku tumeshiba, tutafanyaje sasa? Na basi tu, lakini tulikuwa tunatamani tukubebeeni vyakula vile vije kwenye busatu. Na mara mwisho tukaalikwa nyumba ya shekhe katika makudama, mashekhe watangulizi wa zamani ambao wamebakia mmoja mmoja pale Singida. Hapo ndo ilikuwa hatari ikiramu yake, yani si ya mchezo, si ya mchezo. Tulipata takrima nzuri na tunaweza tukasema tumekula vizuri sana Singida, lakini siku hiyo ya mwisho palitisha mashallah. Na yote hayo ni takrima ya sisi tu. Tumemwona Sheikh Othman, basi hata Pemba tunawashukuru. Pemba nako si haba, waliona walitualika kweli kweli na walifanya vizuri. Asubuhi samaki, mchana samaki, sema ndio hivyo mambo kuzidiana au vipi? Mwisho kabisa tukawa tumerudi baada ya siku tatu, lakini kwa hamu ya dini, hapo ndo pahala petu. Ule muda ambao tunahisi wanaenda mashambani, lakini wakuja kusikiza dini. Vile vikao vilikuwa vingi mpaka yani tunasema tunakuja dhuhuri afu tunaenda kuzungumza magharibi, watu wamekaa tu msikitini muda wote huo. Mtizama Sheikh. Kwa hiyo watu wengi wanatufuatilia sana mikoani kule, na tulipofika kule vijana wa Sheikh Abdallah Matotola tukawaona Mahasin TV walifanya kazi nzuri moja sana. Kuna location tulikuwa tunaimiss, tunaitamani. Maana location hiyo ukisimama ndo unaonekana we upo Singida. Kila mji una kitovu chake. Basi wale mabwana wanajua protocol, wakatuchukua pale. Nikasema hawa hapa hawa si mchezo, hawa watakuwa wamefungwa kondensa kwa kazi yao walivyoifanya vizuri. Maana yule mtangazaji akikuhoji unapata hamu ya kusema. Lakini ukiachilia mbali Tanga, si tunakwenda sana kule Tanga, lakini kama kule Tanga tunakwenda, alhamdulillah ni kwetu. Lakini kuna sehemu ukifeli tu ukutani na hoteli mpaka unafika kwenu. Lakini njia hii ya Dodoma chengine tumeona kuna kuenjoy life. Mahoteli ni mengi, ni mazuri, na tumekula kweli kweli. Na hata hapo tulipofikia tumeenjoy. Sasa nitakwambia kitu utashangaa. Sisi tumejua huku Dar es Salaam kwetu, ukilala hotelini asubuhi ile chai ya asubuhi japo umelipa laki ni silesi mbili na chai kwishnei. Si tumelala kwenye hoteli kama ile kwanza 30,000, 40,000, 50,000, 60,000 na kuendelea, lakini ile chai ya asubuhi buffet. Hatari, supu ya kuku, supu ya ng'ombe, sijui nini, tambi, mayai, afu mayai yenyewe ya kanga. Sasa baada ya pale tunauliza bili yake shilingi ngapi, ambia free of charge, si wageni. La haula wala quwwata. Nikamwambia mashehe mshalipiwa. Ala! Sasa bwana, hawa mabwana wananisumbua tuwai ili tukalale pale ili asubuhi tuamkie ile chai. Kwa hiyo tumefurahi na tumepapenda. Sasa baada ya kurudi kule, mashehe wakasema bwana, maanake nilivyowaambia nakuja niwekeni jimu ile ya mihadhara, akasema ingewezekana tulikuwa tunakuomba uchelewe, so tuna hadhara yetu ukutane nao ambao ni Jumapili kesho kutwa. Akasema haiwezekani, watoto washafungua shule, takuja tu. Wasema kija tutapanga. Tulipofika, lakini kuona zile udugu ulozalika na ile hamu hasa ile, maanake mkoa wa Singida kwa kweli mimi ni mkoa nimefanya harakati sana za dini kuliko mkoa wote Tanzania. Karibia kila msikiti na ujua. Kwa hiyo ni mjuaji pale Singida, mitaa naijua sana. Basi nilipofika pale wakanaambia kuna watu watakusanyika wengi, si chini ya watu 10,000 au ziada katika hadhara ya Mtume Muhammad. Na ikiwa sisi mkoa ule Tunaamini tuna athari tulizoziacha kupitia maneno. Nikasema hata kwa sababu ni kwenda kuzungumza na watu, hata kama tulienda mara tatu mara nne, tutaenda tena tena, mpaka nikaingilia mambo ambayo hayanihusu. Vipaza sauti vya hao watu kusikia maneno ya Allah vikoje, na usiku huo taa zikoje. Basi nikasema hivyo vitu inshallah sisi tutakuja navyo, lengo watu wasikie maneno ya Allah, na sisi tunaenda kwa ajili ya kusema. Na hasa tulipoona nafasi hizo za kusema tumewekewa zaidi ya mara moja, nikasema hapana, lazima sehemu hizo twende. Kwa hiyo hii ni taarifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri yake, ambayo leo ni tarehe 9 Ijumaa, inshallah Allah akijalia 9 usiku wa Jumamosi sasa tutasafiri sisi, kwa sababu tukifika sehemu inaitwa Kisaki kama sijakosea, au Kasaki, Kisaki, pale tutapokelewa na wageni wetu, si jambo dogo. Kwa hiyo twendeni inshallah, twendeni inshallah, tukale kuku, tukale ng'ombe, tukafanye dawa na hii ni athari ndani yake. Lakini sasa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri yake, wakaribishe wageni. Mwenyezi Mungu akijalia kheri na baraka zake, akijalia Mwenyezi Mungu basi panapo majaliwa busatu letu ni kama kawaida, kwa sababu tutarudi Jumatatu. Shughuli itakuwa Jumapili tu, Jumatatu tutafanya nini? Tutarudi. Taarifa sasa, taarifa tukiwa bado ndani ya mwezi huu wa Rajabu. Kipindi hiki cha Rajabu ni kipindi cha mavuno. Kipindi cha Rajab ni kipindi cha kuvuna, lazima tuvune. Na tutakachokivuna sisi kufanya matendo mema, lakini kwa kipindi hichi na dua. Dua zina nguvu sana. Narudia tena kusema mabwana, mambo haendi sharti ya dua. Sharti ya dua. Na watu hutafuta almawasim wal amakin, hutafuta nyakati nyeti na makawanda muhimu na zile sehemu muhimu. Hata nilikuwa na rafiki yangu mmoja shekhe, anasema ameteuliwa, haya mambo ya uchaguzi yamepita salama, vurugu zimepita salama, sasa amechaguliwa aende Maka kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba dua. Sasa mtu ana jambo lake anataka akaliombee kule Maka kwa sababu ni sehemu nyeti. Lakini mbali ya yote, wale ambao hatuna uwezo wa kwenda kule Maka, lakini kuna nyakati nyeti. Hizi nyakati nyeti hizi zina siri ndani yake. Ile dua unayoomba siku zote, nyakati hizi nyeti inakuwa ina nguvu zaidi. Sasa kwa maana hiyo, sasa kipindi hiki cha Rajab, kama ulifanyiwa ruqya muda mrefu, kwa hivyo vishetani vinavyokusumbua havikuondoka, basi nina imani ile ruqya utakaofanyiwa ndani ya Rajab itakuwa na pawa. Na hapa tuna miezi mitawaliati mfululizo mitatu ambayo ni mwezi ya kuvuna. Mwezi huu wa Rajab, kisha Shaaban, kisha Ramadhani. Mimi binafsi hii miezi Shekhe Saimu siachi hivi hivi, lazima nijiombee dua. Mimi nasema, yani narudia tena tena, mnikremu hivyo, yani mambo bila dua hayaendi, kwa sababu mimi shughuli zangu, ukweli wa mambo ni dua. Mimi nilikuwa na shughuli nyingi sana, lakini hizi shughuli wallahi nilibounce, sikutoka, zilinitoa shughuli za dua. Yani shughuli za dua ndo zilinitoa, kwa sababu ukimfanyia mtu dua kwanza inaanza kukusibu wewe, yako yanakaa sawa. Na huu ndo mfano kwa mfanyaji dua. Kwani mimi si dereva wa magari kama yote, mpaka mameli, unasema magari, mpaka matreni, ufundi kama wote. Lakini bwana, kwenye jambo la dua, na watu wengine wengi wanasali vizuri tu, lakini bwana dua hawako serious nazo. Hata mtu ashamaliza kusali sana mwalimu huku tena anaondoka, alhamdulillah. Bwana, Mtume aliomba dua masaa 4. Na nani? Ngoja nikwambie, president Rais wa nchi, tena pengine sio nchi ndogo ndogo, nchi kubwa kubwa, anahitaji maombi, anahitaji dua. Au walimu wa dini wenyewe wanahitaji dua. Ukikutana na madarueshi waliojipinda, utasema bana, ntilie dua. Wewe unaenda kichwa kichwa tu. Dua ni silaha ya kukusafishia mbele. Unajua mtihani wetu si hatujui kesho itakuwaje. Umeandikiwa utakutwa na bodaboda, ukatwe mguu, kilema wewe. Yaani wale ambao yale walowapata ni maisha ambayo na wewe unaishi. Isipokuwa watu wengi hawaamini mambo haya ya dua dua mpaka yapate ya kuwapata. Alikuja mtu mmoja ana imani ya Kikristo, ni mtu wa Bukoba, hata anauza neti hapo Kariakoo, wala si mtuhumu kwa ukweli. Huyu bwana alichezewa, kwa sababu pia kuna wapuuzi wachache wanapenda kuharibu mambo ya watu, hao nao wapo. Sasa huyu bwana mara gari imewaka moto, mara fuso imedondoka, alikuwa na pesa nyingi. Watu wakamwambia, bwana, si Mungu mtupu bwana, kuna kitu hapa. Lakini yeye anasema alikuwa anapuuza. Sasa mwisho kajikuta na madeni, ile hela kula hakuna, kama machinga pale. Anakuja kuniambia, shekhe, naamini uchawi upo. Yaani mpaka nikama sasa nikamwambia sio akili yako. Unajua hata wale wanaotupa vijicho na hasadi wataalamu, akimpiga mtoto wako au akimpiga mke wako gichicho, au wewe mume ukipigwa, cha mwanzo sio kwamba wale wamesomea mambo hayo ya ndumba. Kwa hiyo anakupiga pini ambayo we mwenyewe ukubali tiba, unajiona uko imara. Don't complicate yourself. Jicho linaweza likamwona alokuwa kule mpaka alokuwa hapa, lakini lenyewe alijioni mpaka litizame, litumie kioo. Na wewe saa nyingine ujioni, lakini watu wanakuona wewe hauko sawa, afu unajiona uko imara. Mwisho chali ndio yanawakuta watu. Kwa hiyo ukiingia mlango wa ad-da'awat wa maombi ni mlango mpana sana. Ndio maana aya zote za kutakiwa fatwa alikuwa akitumwa Mtume, kul, waambie hivi, waambie hivi. Wanakuuliza Dhulqarnaini, si waambie tu hivi. Lakini alivyoulizwa ishu ya dua, hili Mungu alijibu mwenyewe kwamba dua ni jambo kubwa. Tena nikupe siri sasa. Dua ilivyo inageuza, yani ukiona kuna bomu lile nuclear atomic, yale yakipigwa yanageuza ardhi, yanaita sura ya hilaki, maangamizi. Lakini hakuna bomu kubwa kama dua mabwana, kwa sababu dua inabadilisha mpaka ile kadari ya Allah. Na mimi nitakwambia kidogo tu intro, hakuna dua isiyojibiwa, isipokuwa dua ina jambo moja, waweza ukaomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera yenu, yani nitakupeni na extra, hata kile ambacho hujaomba utapewa. Lakini mkiomba chochote kuhusu hii dunia, kwanza nitapima maslahi yenu, na bora tupimiwe hivyo hivyo. Yani ingekuwa ukifanya tu hivi unapewa, ingekuwa sasa hivi. Maana kuna watu wengine wamezuiliwa, wakipewa ndo wazinzi wa kesho, ndo wauaji wa kesho, ndo mafisadi wa kesho. Kwa hiyo anapimiwa kidogo, na ndo usalama wake. Ila sasa kuna mtu akiomba kuhusu dunia, Mungu anamtizama, anaona huku huyu akhera, huyu nimemwandikia janga la moto kwa matendo yake, na akija namchoma. Sasa kaniomba kijibenzi aendeshe simpi, namfutia miji dhambi. Sasa wewe unakata tamaa kuomba, kumbe itakiwa uzidi kuomba. Ukizidi kuomba kule kuna kuwa clear. Sasa huyu huku ushajengeka, unaomba tena. Sasa ukishaomba anataka akupe sasa, lakini anaona kuna damage umeandikiwa, ni kadari. Kuna siku moja huyu angejichanganya akapata ukimwi, ingemfedhehesha. Kuna siku huyu atapigwa na stroke mijini mijini chooni. Kuna siku huyu atakanyaga vitu vimewekwa, huyu atakuwa kichaa huyu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa ile dua yako asema simpi lile shamba alotaka, ile kodi anaodaiwa simlipii, ila namuondoshea ukichaa. Unaona wewe unanongwa, mimi naomba sana lakini sioni. Linafutwa, linafutwa. Ndio maana kwamba hakuna dua isiyojibiwa. Lakini kuna mwingine kule kuko clear na hapa mademeji yashafutwa. Akifanya tu tumfutie nini, yashakuwa clear. Unamkuta ndo mtu anakuwa na daraja la uwali. Akifanya tu hivi anapewa. Akifanya hivi anapewa. Sasa wewe hapo ambaye bado una mazongi mengi hujayadiliti, itakiwa utumie shortcut. Kuna qurbana, kuna vitu vya kafara ndani yake. Ukisema kafara maanake ni vitu vya sadaka, sio ile kafara ile ya kichawi.
Alafu pia kuna ulimi wa mtu ambaye tayari ashakuwa karibu na Mwenyezi Mungu akakuombea. Mwenyezi Mungu ana watu wake, Sheikh, wakisema inna lillahi ibadun idha aradu arada, Mungu anao watu, yani wakitaka naye kishataka. Hiyo ndo habari, ndo tawasuli zenyewe. Kwani Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu si alikuwa akimwambia Mtume, kuntu ad'u ummi ila alislam wa hiya mushrika, mimi namlingania mama mshirikina, mamangu mwabudia vitu vya ajabu. Sasa mimi nishamlingania hanisikilizi. Fad'u llaha ta'ala liya an yahdiya umma Aba Huraira. Angalia mwamba huyu kashafanya dawa, kashamwomba Mungu, lakini kaona Mtume ni mtu wa Mungu. Katoka pale kaambia Mtume, mimi nishafanya dawa, sasa nakuomba wewe muombe Mungu amuongoze mama yangu. Sasa kwa sababu Mtume ni mtu wa Mungu, akasema Allahumma hdi umma Aba Huraira, hebu Mungu muongoze. Asema pale pale kabla ya kufika nyumbani, fa kharajtu mustabshiran bida'wati rasulillah, nilitoka na enjoy na furaha, yani nina uhakika 100% hii ishapita, kwa sababu huyu ni katika waja, wakitaka Mungu anataka. Nishapigwa dua huyu sahaba huyu, hapa lazima kimeeleweka. Wewe unaona mchezo nini? Anaenda zake nyumbani, mamake kusikia tu vile vishindo, ambia wewe mwanangu, huko huko uliko, kabla hujaingia nakwambia shahadu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Unajua alisemaje? Ah, tayari chali. Dua hii moja, dua moja. Sasa ndugu yangu, sisemi vibaya na Mungu atusamee sana. Hapo ulipo una majanaba 50 na utakafanya hivi vitu tayari ishapita. Na kuna watu wanajizuia kula haramu, wanafunga, wanatoa sadaka, wanasaidia watu, alafu machozi muda wote, yani wao kazi yao. Alafu unaona mchezo ibada ya vijana. Unajua hivi ibada ya vijana ina thamani kubwa. Ukija kwa mfano kwa watu kama kina Sheikh Othman Michael, kasino mkuti hata kwa bahati mbaya, wala ba wala wapi, gari ya kuendea ipo, lakini kajikaza. Wewe unaona njoto dogo hili. Yaani ukiona mikasino midangulo sio ya wazee, ya vijana. Vijana ndio wenye meno, alafu wameyafumbia macho hivi hivi, alafu wewe unarukaruka utaki dua. Basi kuna watu wana macho, wanakuja wanapigwa dua. Ndio yule mama anakuhadisieni kila siku. Yule mama kaja kampa Sheikh Othman milioni 15, ufikiri anatoa tu hivi. Unaona milioni 15 ndogo, kwa sababu mzigo wa mibilioni umeingia na watu wao. Bwana wewe utasema nini bwana? Hebu fungua tu video moja tu hapo, alafu angalia comment, Sheikh nashukuru umeniombea dua, mambo yamekuwa sawa. Sasa mimi muombaji dua nasemaga Rajab, Shaabani, Ramadhani, hichi ni kipindi cha mavuno, tuvuneni. Dua lazima, yani mbali ya kukuombea wewe, mimi mwenyewe binafsi hichi kipindi sizingui, wanasema lazima hichi kipindi nikamue, na wallahi sikuficheni, mimi nina mahesabu makali, na mahesabu makali, na hili nasema kwa kuhamasisha. Sheikh Omar Muia, wallahi bwana, yani huwa nina hesabu zangu za mwaka kila mwaka inshallah, kwa sababu unapiga dua zile, si unajua dua haziendi ovyo ovyo. Kuna yaumia, usbuia, kuna sanawia au vipi? Kuna siku kuna nini sijui juma, wiki, afu kuna mwaka. Kila mwaka kuna miezi ya kupandisha vitu. Basi napiga mahesabu na Mungu, ukiniona shekhe ninajitasbihi hilo hapa mpaka kule kama darweshi. Yaani nikijifungia hapo ndani nafanya vitu, na hakikisha kila mwaka kwa uwezo wa Allah, kila mwaka, na ndio ilivyo. Lazima nipate gari mpya mbili, nipate nyumba moja au mbili. Yaani hili nimejiwekea guarantee. Ana madhannu abdu bi. Mimi niko pamoja na dhana ya mja. Juzi nimeenda Singida na gari moja mpya, ndo mara ya kwanza inaenda, nyingine hata haijaenda. Hata Kimara haijafika. Za mwaka huu. Umeona habari hiyo? Ya mwaka huu. Sasa ikifikaga kipindi kama hichi, yani haya nasema leo, fuatilia video zote zilipita Rajab na Shaabani, utaona maneno haya ya kila mwaka narudia. Ndugu zangu, kuna kitu nimekiona na sina uvivu katika hili. Kabisa. Sina uvivu katika hili. Hichi ndio kipindi cha kulima, na sisemi mimi peke yangu, ndio wanachuoni walikuwa wakiona, wanasema hii Rajab bwana ni mwezi wa kupanda, hii Shaabani ni mwezi wa kumwagilia maji, Ramadhani ndio kuvuna. Sasa Sasa we Ramadhani inakuja umepauka, watoto nguo zaidi ya wana. Kila Ramadhani ikija we mambo magumu, we huna Mungu. Ndio pale Mtume aliposema, watu wangu siwahofii nini? Imani, udhaifu wa imani. Lakini kumtumaini Mungu kuna habari kubwa sana. Ndio maana natoa mifano, wale watu wakorofi tu wanamtumaini Mungu na Mungu anasikiliza. Haya, kuna mtu mbaya kama Firauni anaomba dua na inaitikiwa, kwa sababu Mungu anapenda kuombwa. Kwa hiyo kufunga maneno yangu niseme hivi, jamani, nie chonde chonde, tutafutane kwa ajili ya dua, na usione unachelewa, ruka. Si unajuaga jiwe la mbali aliui mwewe, sijui nyoka. Huko Marekani, hebu kata tiketi yako milioni 2, njoo upate dua kabisa, ushikwe hivi kwa karibu. Hasa kipindi hichi usikiachie. Hichi kipindi usikiachie, yani usikiachie kabisa. Sasa sinimalize maneno, hata shekhe njoo tuombeane Mungu. Wewe ulokuwa shekhe njoo upigwe vitu. Mnasahau wale masahaba wawili walienda vitani, wakasema tuombeane Mungu, mi naomba afu itikia amin na wewe utaniombea. Kwa hiyo kuombeana imo. Mashekhe wengi wana hasadi, maisha magumu kweli kweli, anahusudiwa tu kwa sababu anatoa watoto wanakuwa wasomi. Hilo tatizo, hilo tatizo. Shekhe wewe acha tu, usiseme mengi. Mimi nimesafiri huko nimekuta imamu katiwa miaka 30 jela, kazushiwa kuzaa na mwanae maskini, fitna tu. Sasa haya yote saa nyingine yanakuja kwa sababu ya vitu viwili vinapuuzwa. Hatuombi dua kwa wingi sana na hatutoi sadaka kwa wingi, lakini dua kwa wingi na sadaka kwa wingi vinafukuza haya majanga haya. Na kama hamtaki kusikia, angalieni bakora tunazozipata za maisha, mpaka akili inaruka. Unajua unaweza ukakufuru hivi hivi. Wewe ujala asubuhi, ujala mchana, usiku hujui chakula, mwenye nyumba kakukalia hapo. Na haonaga lugha nzuri, utahama leo. Leo unahama leo. Mzee sijui nini, unavizia kuingia saa 8 za usiku, unakuta kati ya kufuli. Kodi hiyo imeisha. Hapa mjini pana mtihani kweli kweli. Wallahi Mwenyezi Mungu atupe maisha ya usahali. Unajua ukipata maisha mepesi hata Allah unamtumaini kabisa. Nikwambie la mwisho, maana na mimi simalizagi. Tuliposafiri gari yetu nilikanyaga shimo ikapasua mipira miwili. Ina maana hata spare tairi hapo hamna kitu. Polini kabisa. Baada ya pale nikawaambia nilokuwa nao, sisi watu wa dua. Na tumeomba dua ya kutoka. Mwenyezi Mungu ataka atuoneshe faraja tu. Bwana, hey, Allah anatisha bana. Nikamwambia yani hapa kuja hapa kuna kitu tutaenjoy. Na tumeenjoy kweli Sheikh. Zilikuja skeni za makampuni mbali zimejipanga. Zimesimama. Haya mnasemaje? Tumeona gari imepaki hapa. Yaani kila gari inakuja msaada. Tukaletewa zabibu. Tukaletewa mwisho kabisa kuja kumbe Sheikh Othmani bwana. Sasa nikamwambia hao hawajasimama kwamba wamemuona Sheikh Othmani. Ni yale mambo ya dua. Kwa hiyo tumekaa pale tukampiga zabibu. Yaani watu walikuwa wanaingia pale, mzee mtu mzima anapiga jeki. Yaani mzee tayari ashatoa msaada wa jeki. Basi nenda, aondoki mpaka aone gari imeondoka. Au tufanye hivi au sio hivyo Sheikh? Allah. Yaani unamkuta mtu tena. Sasa angalia maajabu. Umeona wapi mtu anakupa spare tairi yake? Inanili jeki, inanili nati ile spana ile, wheel spana anakupa. Unamkuta mtu basi hiyo endeleeni nayo, mimi ngoja niende. Yaani nusra ya hali ya juu kweli kweli. Ni mambo ya dua, dua hazimwachi mtu. Na Mtume ndo alikuwa akiomba dua, anaomba hichi, anaomba hiki, anaomba hiki. Kwa hiyo mashehe, tuamkeni jambo la kuomba dua. Ili jambo tuwe nalo serious sana. Njoeni tuombeane Mungu, na mimi huko ninakoenda inshallah nitaenda kupiga dua biidhnillahi alkarimu, na hapa dua zinaendelea, na Jumatatu inshallah tutarudi tutafanya dua. Baada ya kuyasema haya, katika msafara huu tutaongozana na mwenyeji wetu Singida. Angalau maneno manne matano, hebu tumsikilize kidogo atuambie, alafu tumkaribishe ndugu yetu JK